Wa Imba Toka Moyoni, tunaendelea na mambo mengi kadha wa kadha. Najibu maswali hapa nimepokea kwa kipindi fulani ambapo nilikuwa kimya. Kulikuwa kuna maswali mengi sana yameibuka, nikawa naulizwa. Kwa hiyo watu wakaona kimya, akasema vipi na vipi namna gani? Akasema okay, don't you worry, kwa sababu mambo yataendelea kutokana na harakati za hapa na pale. Hiyo haimaanishi kwamba tuache kufanya au kufuatilia. Yes, what happened ni kwamba nimepata swali hapa, yani kuna mtu anasema ninafanya mazoezi sana lakini bila mwalimu, je, nitaweza kubadilika au la? Anasema nafanya mazoezi sana lakini bila mwalimu, je, itanisaidia vipi? Au nifanye vipi mazoezi ya sauti bila mwalimu? Inawezekana kuwa mzuri ama inawezekana nikawa napoteza muda. Sikiliza ndugu yangu, cha msingi na cha sekondari ni kwamba unapofanya mazoezi bila mwalimu inaweza kuwa na faida pia na hasara. Faida nafikiri ni chache kuliko hasara, kwa sababu kila kitu inatakiwa kiwe na mwongozo ama instructions kwa lugha ya kile kimakua cha hapo Zanzibar. Lazima kuwe na instructions au maelekezo kwamba wewe unafanya kitu fulani kwa ajili ya kitu fulani, lazima upate njia sahihi ya kuelekezwa. Kwa hivyo muhimu uwe na mwalimu ama mtu ambaye anajua masuala ambayo unafuatilia ili uweze kuwa mzuri katika jambo unalofanya. Nini namaanisha? Okay, hapo hapo naweza kusema kwamba natamani nifanye na sauti hapo bila mwalimu. Naam, siku hizi katika ulimwengu wa kidijitali kuna application nyingi nyingi sana zinaweza kusaidia kukupa mazoezi ya sauti hata bila mwalimu. Kama utakuwa makini, basi itakusaidia wewe. Ni ku practice, practice, fanya mazoezi sana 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 mara nyingi sehemu tofauti tofauti ili uweze kufungua sauti yako. Kwa mfano, kuna application moja inaitwa Sing Sharp. Ukienda kui download, sio kama nawatangazia biashara. Ukidownload ile application na nyingine kama hizo, itakufundisha namna ya kupanda ngazi, yani do re mi fa sol la ti do ti la so fa mi re do na kadhalika. Itakusaidia kuzijua sauti key zako na jinsi ya kupandisha sauti, na utajikuta unaimbia tumboni bila kufundishwa na mtu. Kwa hiyo hizo application zinatumika sana, ziko nyingi sana. Okay. Wakati huo huo, kitu kingine cha kuongea ni kwamba mtu anasema nitazoea vipi kurekodi na studio yuko mbali. Kwa mfano wengi hili swala wananiuliza, kwa mfano huko vijijini au ndani ambao kupata studio ni mtihani. Oh. Kwa hivyo itakusaidia vipi? Amini utafanya nini ili uweze kuwa na uzoefu wa studio na uko mbali na studio? Okay, jibu lile lile tu ni kwamba unaweza ukatumia tu hizo application. Kwa mfano inaitwa, namaanisha application za kwenye simu au Android, zinaitwa, kwa mfano kuna application inaitwa Voloco, kuna nyingine inaitwa TuneMe. Hizi program, ndugu mpenzi mtazamaji, ambayo unapenda kujirekodi, kujisikia sauti yako mara kwa mara, zinaitwa Voloco ama TuneMe na nyingine nyingi. Ukienda kusearch kwenye application app, nini, Play Store utazipata. Hizi programs zinakusaidia wewe unanisikiliza kuizoea sauti yako, kujua kuipangilia sauti yako. Excuse me. Inakusaidia kuipangilia sauti yako na kuizoea na kujua kwamba okay, kuimba kumbe mimi sauti yangu nikiimba nataka nitulie hivi. Itakupelekea wewe na uzoefu kiasi cha kwamba ukishaingia studio kazi inakuwa simple, kama sio rahisi kama kumsukuma mlevi. Kwa hivyo basi, ninachokuomba ndugu mpenzi mfuatiliaji, fanya kama nilivyosema, yeah, ili uweze kuzoea. Tumia application. Siku hizi ulimwengu wa kidijitali mkononi, kama hivi ninavyokupa maelekezo, umenipata kupitia YouTube channel Imba Toka Moyoni. Mwambie jirani yako Mastakiki yuko hapa anaelekeza mambo mengi mengi ya uimbaji na sauti kwa ujumla. Okay, umenipata. That's crazy. Okay, that's crazy. That's great, my man. Yani iko poa, imechangamka. Wenyewe wanasema mchizi wangu. Mimi sio muni. Hapana. Kwa wale ambao tuko mtaani wanapenda kutumia hizo, sijui ndugu yangu, mwingine mchizi wangu, mwingine swahiba na kadhalika. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vipo. Kwa hiyo lazima ujiongeze kutumia bando lako vizuri, badala ya kutumia tu kudownload vitu visivyo na maana. Download vitu kama hivyo viweze kusaidia katika kuimba. Asante kwa kunisikiza, endelea kusubscribe. Karibu tupate ladha kutoka hapa Imba Toka Moyoni. Wananiita Mastakiki.